DiamondPlatnumz mbali na kwamba amepata pigo mwanzoni kabisa mwa mwaka huu 2021 kwa TV yake kwa maana ya Wasafi kufungiwa kwa muda wa miezi 6 na TCRA, bado hajakata tamaa, anaendelea na harakati zake kama ilivyokuwa. Wote tunafahamu kwamba kilichopelekea TV hii kufungiwa ni ile show ya kule Dodoma ambapo Gigy Money alifanya aliyoyafanya, akasababisha majanga makubwa sana ya Wasafi kuingia kwenye mkono wa sheria, na ndio hivyo wamehukumiwa kufungiwa miezi 6. Sasa unafahamu kwamba ilikuwa inasubiriwa kwa hamu kubwa na mashabiki zake ambao ni wasikilizaji wa radio, lakini mashabiki ambao wanamfuatilia kwenye muziki. Tumewasha tour hapa Dar es Salaam, na wengi walidhani kwamba pengine inaweza isifanyike kutokana na kuwa haya majanga yanaweza kawa yamemtingisha Diamond, pengine akafa moyo ama akafa nguvu ya kuifanya hii, kwa sababu unaelewa hizi ni shows ama matukio yote ya Tumewasha Tour yalikuwa yanaonekana kupitia Wasafi TV na YouTube pia, au sio? So wengi walifikiri pengine kwa kufungiwa kwa Wasafi TV inaweza kawa ni sababu ya kufanya pengine waahirishe hata kuifanya ama kufanya final ama finali ya Tumewasha Tour hapa Dar es Salaam. Sasa Diamond ametangaza kwamba itakuwepo, na alichokifanya ameshare kwenye akaunti yake ya Twitter kwa kuandika tu Januari 30 mwaka 2021 tumewasha na Tigo Dar es Salaam, akaweka emoji za moto, emoji za bomb pamoja na emoji za green light, au sio? So hii inaashiria kwamba mambo yako pale pale. Tumewasha Tour itaendelea kwa mkoa wa Dar es Salaam, ambapo ni kama kuhitimisha, kwa sababu wameshazunguka kwenye mikoa mingine yote huko, na Dar es Salaam mara zote iwe ni matukio makubwa ya shows, matamasha, hapa ndio huwa inakuwa ni hitimisho ama kilele. So tarehe 30 ya mwezi huu wa kwanza, final ya Tumewasha Tour itafanyika Dar es Salaam.
Yeah, tunafahamu ilikuwa ni program ambayo wanatembelea mikoa kwenye radio ambazo wanazizindua huko. Kwa hiyo tunaelewa imetokea changamoto ya kufungiwa kwa TV, lakini wengi walikuwa wanasubiria kama itafungiwa pia hii tour ya DAR au itafanyika. Umeona, lakini kiukweli mimi nilikuwa naona kabisa siamini kama isingefanyika, japokuwa ndio ni changamoto, TV imefungiwa, lakini tunaelewa hata YouTube tunaweza kaangalia, lakini pia ikafanyika. Kwa hiyo ni changamoto ambayo imetokea, lakini kwake yeye tunaelewa Diamond ni mtu ambaye anapambana, ni mtu ambaye hapendi kushindwa. Kwa hiyo ingekuwa ni ngumu sana kusema kwamba isifanyike, kwa sababu inawezekana ikafanyika, watu wakaenda, japo kwenye TV haitaonekana, lakini natumia tu YouTube inakuwa live, watu wanaangalia na show inafanikiwa fresh. Kwa hiyo nimpongeze kwa sababu unajua kama ni mtu mwingine amepitia changamoto ngumu kama hizi, ingekuwa ni ngumu kufanya kitu kama hicho, lakini kwake yeye amechukua kama changamoto na ameona pia kuna haja kwa wasikilizaji wa redio yake kwa hapa DAR kupata hiyo Wasafi Tour. Kwa hiyo ameona ni busara mwisho mwezi huu ifanyike, na naamini pia watu ambao walikuwa wanasubiria kwa hamu sasa kwa hapa Dar es Salaam ni muda wao kwenda kuenjoy, kwa sababu unajua mwaka jana ndo alifanya show hapa, nakumbuka mwaka jana, mwaka juzi, mwaka jana unajua zile. Kwa hiyo naamini pia kwa mwaka huu watu wanaamo
Mwaka jana, sio mwaka jana by the way, kwa sababu mwaka jana ilikuwa ni masuala ya corona, mwaka juzi.
mwaka juzi. Kwa hiyo ni mwaka mzima umepita hapa, timu nzima ya Wasafi haijapiga show hapa DAR. Kwa hiyo naamini mashabiki wana hamu pia ya kuwaona wasanii wao.
Kitu ambacho nimependa kwa Diamond ni kwamba amejitahidi sana kuwa positive kwenye kipindi hiki kigumu, kwa sababu yeye kama bosi ni mtu ambaye anaathirika moja kwa moja, achilia mbali watu ambao watakosa ajira kwa kutokuhudhuria kazini kwa muda wa miezi 6. Ila yeye kama bosi ndo anayeelewa kampuni inaenda vipi, kwa hiyo yeye ndo ameumia zaidi. Lakini angalia the way ambavyo ana react kwenye mitandao, kitu ambacho alikiposti siku moja baada ya adhabu hii kuwa imetolewa, aliandika, na inaonekana ni mtu ambaye hakufa moyo, amekubali kwamba imetokea na ni makosa yamefanyika, lakini hii haiwi sababu ya yeye pengine kuacha kufanya kile ambacho amekuwa akikifanya siku zote, au vipi? Na ataendelea hopefully kuwapa platform wasanii wengine, mbali na kwamba siku ile aliandika kwamba unavompa mtu nafasi usitegemee matokeo chanya. Kuna muda unakutana na vitu hasi kama hivyo ambavyo vimetokea kwa Gigy Money. Alipewa platform, ndio hivyo amesababisha matatizo, lakini mwisho wa siku maisha inabidi yaendelee na harakati zinaendelea kama kawaida. Anyway, tuambie una mtazamo gani, share kwenye sehemu ya comments. Na wewe ulikuwa na tumaini Wasafi Tumewasha Tour itaendelea, na baada ya tangazo hili unajisikiaje? Kama wewe ni shabiki mkubwa wa DiamondPlatnumz, tuambie hapo kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.